Yoyote asiyekubali kwamba Yesu ndiye Kristo, huyo ni mwongo. Kwa lugha rahisi, huyo ndio nabii wa uongo. Kwa hiyo yoyote anayekataa hiyo, huyo ni mpinga Kristo. Ukisikia mtu anasema nabii wa uongo, maana yake ni moja tu, anazungumza habari ya mtu ambaye anakataa kwamba Yesu ni Kristo. Ina maana gani ukisema Yesu ni Kristo? Ina maana yote. Unaposema Yesu ni Kristo, ngoja niweke kwenye bodi, kitu msingi. Unaposema kwamba Yesu ni Kristo, maana yake ni nini? Maana yake ni kubwa. Ni kubwa kiasi kwamba ilipelekea Wayahudi wamkamate wamuue. Ni kubwa kiasi kwamba ilimpelekea Wayahudi wamkamate wamuue. Kusema tu yeye ni Kristo. Wanasema yoyote asiyekubali kwamba Yesu ndiye Kristo, huyo ni mwongo. Kwa lugha rahisi, huyo ndio nabii wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu unaposema Yesu ni Kristo unamaanisha kitu kimoja tu. Yesu ndiye mteule wa kazi maalum ya Baba duniani. Unakumbuka mwanamke kisimani alisema hivi, yule ni Msamaria, ni Myahudi. Alisema hivi, tunajua ya kwamba akija Masihi, sikiliza hichi kitu, akija Masihi atatueleza yote. Akija Masihi atatueleza yote. Kwa hiyo walikuwa Wayahudi wanajua habari zote za Kristo ni kitu gani. Kwa hiyo hawawezi kufanya mchezo na mtu yoyote anayekuja kizembe kizembe anasema yeye ndio Kristo. Anasema wacha mchezo kabisa. Acha tena, nyamaza. Ongea vitu vingine vyote unaweza kuacha, lakini kutuambia wewe ndiye Kristo, wacha kabisa. Ndio maana hata wakati yuko na wanafunzi wake wanaongea, waliosema yeye ndio Kristo, na aliwaambia msimwambie mtu sasa. Msimwambie mtu, msimwambie mtu. Kwa nini? Kristo ni kitu kikubwa mno katika ulimwengu huu wa wakati ule na huu uliopo leo, ambao mimi nauita ulimwengu mpya. Kumbuka kaka alisema nyinyi mlioamua kunifuata katika ulimwengu mpya. Kristo ni neno kubwa mno. Kwa hiyo yoyote anenaye kwamba Yesu ndiye Kristo, huyo anasema kweli, na yoyote anayekana anasema uongo. Sasa wewe jiulize na dini yako, uwaga unaamini Yesu ndiye Kristo au ni nini? Wapo watu katika dini zao wanaamini Yesu ndiyo Kristo, lakini anakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini unajua anakataa? Kwa sababu haieleweki Kristo maana yake ni nini. Nilifundisha juzi, Kristo maana yake ni moja tu. Maana yake ni mwana wa Mungu, au kwa lugha rahisi, Masihi.
Masihi manake ni mwana wa Mungu aliyepakwa mafuta, Masihi aliyepakwa mafuta, aliyechaguliwa, aliyeteuliwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo yote anayekataa hiyo, huyo ni mpinga Kristo.